Bana, mambo vipi mtazamaji wa tamthilia ya Love Me Again yake Sandra Official. Hii ni Future Billionaires TV. Kitu cha muhimu ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza, basi unahakikisha una subscribe katika channel yetu ili kutupa support. Subscribe, like, comment, pia share kwa marafiki, share kwa wana ili wajue kile ambacho kinaendelea pale katika Sandra Official ya tamthilia Love Me Again. Ebana, before tuendelee, kuna vitu fulani ambavyo kwamba ama ni maswali ambayo tunabidi tujiulize pale kwenye ile Love Me Again ambayo ni episode ya 94 kwa sasa. Ebana, tumemwona Mr. Tano amerudi licha ya kuwa juzi amekuwa akigombana na John pamoja na Sandra kwa sababu ya uhusiano wa Sandra na John pale, lakini ikaishia pale. Lakini leo tunaona kabisa ndo ameanza tena ile vurugu ya juzi. Hivyo tuizungumzie ile hali ambayo kwamba kwa sasa inaendelea katika nyumba ya Mr. Tano. Ebana, Mr. Tano amechukua uamuzi mgumu sana baada ya kumwambia Sandra atoe ujauzito wa John. Yaani ni kama amekuwa kikwazo kikubwa sana katika uhusiano wa John pamoja na Sandra. Hivyo ameamua kabisa ile mimba ya Sandra itoke, na akaamua kwamba amwamuru John amuoe moja kwa moja Suzy, lakini Sandra amebaki na msimamo wake kwamba hawezi kufanya hicho kitu. Ila Mr. Tano amekatisha mazungumzo yale na pia kuamua hilo lifanyike. Lakini kitu kizuri ama kitu ambacho labda kitakuwa kitafurahisha mashabiki wengi sana wa Sandra ni kwamba Sandra amesimama na msimamo wake na kusema kwamba ile mimba hawezi kuitoa kwa sababu John ni mwanamke, ni mwanaume wake wa kwanza. Sasa na amepanga kumzalia yule mwanaume. Sasa amemwambia babake kwamba hawezi kutoa ile mimba na anajali sana maisha yake baadaye, hivyo hawezi kufanya hicho kitendo. Sasa mtazamaji ama msikilizaji wa ama mfuatiliaji wa Sandra Official ya analysis ya Love Me Again, wewe uko na maoni gani ama uko na maswali gani? Toa maoni yako pale kwenye comment section. Yaani ni nini ambacho anafaa kufanya Mr. Tano ili kuweka familia yake vizuri, ama ni nini ambacho kitaenda kufanyika kama Sandra hatakubali? Na kumbuka Sandra kwamba amekataa kabisa, so ako katika msimamo wake wa kutetea penzi lake. Hivyo sidhani kama anaweza kukubali ile mimba ya John itoke tumboni mwake. Na tukiangalia upande mwingine ni kwamba tukicheki ile scene ya mwisho tunaona kwamba Semeni ambaye ni bibi ya Mr. Tano pia naye amerudi. Sasa sijui pale nyumbani kama amepajuaje. Na kumbuka kwamba Mr. Tano hapo nyuma amesema kwamba ile nyumba walikuwa wanaishi mwanzo, hivyo basi wamehama, na ile nyumba ambayo amekuja yule madam ambaye ni Semeni, basi ni nyumba ambayo ni mpya kabisa ambayo wamehamia pale hivi tu juzi. Je, wewe unafikiria pale Semeni amepajuaje na sasa hivi amekuja kivipi? Maana amekuja kwa kasi sana na kwa vurugu, na pia ni kama hataki kujua kile ambacho kilitukia huko nyuma. Sasa hii ni kama amekuja. Hemu tusemezane hapo kwenye comment. Je, wewe una mshauri nini Semeni, ama uko na mpango gani labda wa kumwambia Semeni, maana yeye tayari ashaingia mjengoni. Hivyo tusemezane hapo kwenye comment section. Bana, tuko hapa kwa sababu ya previews za Sandra Official analysis ya Love Me Again. So tuendelee kusubscribe katika channel hii ya Future Billionaires TV pamoja na The Lucas Brand. Hiyo itakuwa umefanya unyama sana mtazamaji. So nawaombeni support yenu, tuendelee kusubscribe, eka alama ya kengele, Like, comment na share. Share kwa marafiki, share kwa wana, ili kile ambacho kinatokea hapo kwa Sandra niwaletee kupitia Future Billionaires TV. Itakuwa vizuri sana. So tuone kama ama tufanye prediction, tuone episode ambayo inakuja, tuone ni nini ambacho kinaendelea baada ya Semeni kuingia pale ambapo ni nyumba mpya kabisa ambayo Tanu na familia yake wameingia. Sasa tunaweza tukapredict nini ambacho kitaendelea katika episode ambayo inakuja, ambayo ni episode ya 95. Bana, asante sana kwa wakati wako, asante kwa muda wako ambayo unafuatilia analysis ya Sandra Official ya Love Me Again. Basi tuzidi kusupport pale YouTube channel yangu ili usipitwe na lolote. Hii ni Future Billionaires TV. Karibu sana katika studio zetu za Future Billionaires TV. Asante sana na asante kwa muda wako kunisikiliza. Nawapenda sana nyote. Make sure usisahau kusubscribe. Subscribe, like, comment and share. Asanteni sana.